Cerebral aneurysm, kwa sababu tuna microscope, tuna uwezo wa kufanya na kukuta tukafanya clipping. Lakini ikisha angio suite ndio kabisa nafikiri watakuwa wanatoka mpaka Nairobi, watakuwa wanatoka wapi wanakuja. Sasa utakuwa kwanza. Itashine zaidi nafikiri, I'm sure kuanzia Januari sasa itapiki zaidi. Kwa sababu tutakuwa hatuhitaji kufungua kichwa. Mtu anafika siku hiyo inakuwa fixed, kesho yake anaondoka anaenda nyumbani. Alafu kunyoosha vibiongo, watoto zamani walikuwa akipata kibiongo kama huna hela na pesa yake ni ndefu huko nje 80 million. Lakini sasa hivi sisi tunafanya hizo operation. So far tumefanyia watoto 12. Alafu upasuaji wa uti wa mgongo kupitia tundu dogo nilishaisema kwa sababu ya microscope. Hii na yenyewe advantage yake kwa sababu tundu ni dogo, akai hospitali muda mrefu baada ya operation. Baada ya kukaa siku 7, anakaa siku 3 mnamruhusu. Hawa tumeshawafanyia 120. Nilishaisema same day surgery, wakuja asubuhi unaaga, unakuja asubuhi unafanyia operation, alafu jioni unakwenda kwenye, hata kama unaweza kurudi ofisini actually. Tumewafanyia watu 355. Alafu huduma ya usingizi bila kulala. Sasa hivi sio kila operation sasa hao wanaokuja na kuondoka hawalali, hatuwalazi. Tuna block tu mshipa wa damu, inaitwa regional block technique. Kabla 2015 tulikuwa tufanye. Kwa hiyo unafanyiwa mkono, tuna block tu hapa. Au unafanyiwa mkono huu, tuna block tu mkono huu. Unafanyiwa hapa chini, tuna block hapa. Basi. Nilisema siku wakati tunaizindua kwamba unaweza ukitaka kusoma novel, unaweza tukafanyia operation huko unasoma novel au gazeti. Safi. Hii wagonjwa 250 tumefanya kwa kutumia hii tekniki. Kwa hiyo huduma hizi mpya zimesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza referral, ambayo ndio vision ya serikali. Our vision tunataka procedure zote ziwe hapa, badala ya watu kwenda kule, watoke kule waje hapa. Yaani tunataka tufikie stage ya kuanza medical tourism kama wanayotumia wenzetu wa India na Cuba. Cuba pamoja na ekonomi yao kuwa chini, wamewekeza katika health. Matokeo yake wagonjwa wengi wa US wanakwenda Cuba kwa ajili ya management kwa sababu ni cheaper na quality ni kubwa. Sasa tunataka tufikie huko. Kwa hiyo as we are talking confidently 95% ya procedure za neurosurgery, maana yake ni ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu tunazifanya hapa. Tumebakiza 5%. Angio suite ikikamilika hii itafiki mpaka 4%, mpaka 99%. Na ni January tu inakamilika. Hizi za mifupa orthopedic 98% tunafanya pale Moi. Bado tuna kama 2% ndio bado tunalifa. Na yenyewe inakuwa fixed tu, na mimi na hakika katika miezi 6 ijayo tutafix. Mimi naamini kufikia next year June tutakuwa ni 100%. 100%, then watu wataanza sasa kuflow kuja hapa kutoka dunia yote. Tuanze kitu kinaitwa medical tourism kwa sababu our cost of management ziko cheaper na tunaamini quality itakuwa iko juu. Hii niseme tu kuonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais yuko committed na hizi. Mnakumbuka alivyokuwa ameelezwa Baba Askofu alikuja kutembelea pale, kuja kumtembelea. Tuliongea maneno matatu. Mmoja hapa akauliza haraka haraka tu, mna shida gani? Mimi nikasema tu kama bwana vipandikizi hivi tunavinunua cost ile nje ya nchi. Akauliza tu shilingi ngapi mnahitaji? Nikasema nilizosema baadaye, akasema basi wapi 1.5 billion. Yaani unaona the way he is committed. Kama tupo 1.5 billion, I'm sure haijafika lakini itakuja kwa sababu Mheshimiwa Rais akisema kitu kinakuja. Hii tutaitumia kwa ajili ya kununua implant. Implant ni vile tunavyowekea wagonjwa. Wagonjwa wetu tunasema 95% tunawekea Moi mgonjwa 95% ni operation. Na akija pale operation zetu sio kufungua tu na kutoka na nyuzi, lazima umwekee kitu fulani. Either utamwekea chuma au utaweka goti bandia au nyonga bandia, hivi ndio vinaitwa implant. Sasa kwa sababu inakaa mwilini, hauwezi ukanunua mafamba tu. Ile ikipata complication zake zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunanunua high quality. Kwa hiyo sasa ni expensive. Sasa hizi hela zitatumika kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Sasa tunataka tuhakikishe muda wote panakuwa pana vipandikizi. Kwa sababu wakati mwingine utakuta vipandikizi labda vya nyonga vimeisha. Sasa mpaka supplier waletee inachukua sijui miezi hata wiki mbili wiki tatu. Kwa hiyo wagonjwa wanakuja naambia bwana bado bado. Sasa hiyo inaletaga usumbufu. Tunataka hiyo iishe. Kwa hiyo hizi hela zikija tuna vistoku vya kutosha. Kwa hiyo panakuwa pana continuous availability ya vipandikizi. Sio mgonjwa anakuja naambiwa bado vimeisha, Subiri, subiri. Na ni kweli vinakuwa supplier hajavileta. Sasa wakati mwingine wananchi wanafikiri labda tunawazungusha, oh sijui labda nini, kumbe sisi hatuvitengenezi, tunaviagiza kutoka nje. Sasa with this money tutahakikisha sasa stock inakuwa kubwa, kwa hiyo mwaka mzima panakuwa pana hivi vitu vinakuwepo. Vile vile tuna karakana ya viungo bandia, orthopedic workshop, kwa wagonjwa ambao wamepoteza viungo kutokana na sababu mbalimbali, labda ajali, mguu umekatika au kazaliwa mguu una matatizo au mkono. Tuna orthopedic workshop ambayo ni kama kiwanda, tunatengeneza hivi vitu. Hii na yenyewe imemarika kwa sababu malighafi sasa hivi zinapatikana, tumenunua machines. Zamani tulikuwa tuna uwezo kwa mwaka mzima tulikuwa tunatengeneza viungo bandia 50 mpaka 90 tu. Lakini sasa hivi tunatengeneza 350 mpaka 400 kwa mwaka. Na katika kipindi cha miaka 4 tumetengeneza viungo bandia 2071. Alafu institute ikisha shine inapata partners wanaweza kuisikia, wanaisikia. Nafikiri mlifuatilia juzi, ilikuwa mwezi wa 6, ilikuwa institute ya BMVSS kutoka India. Yaani walitufuata tu baada ya kutuona katika site. Tulirani camp ya mwezi mzima pale, tulitoa viungo bandia 551. Hivyo vilitoka bure kwa sababu tulifanya kwa ushirikiano na BMVSS Institute ya India. Alafu na mashine walizokuja nazo, brand new machine, walituachia, sisi tulilipia tu shipping cost. Kwa hiyo sasa hiyo imeboresha zaidi karakana yetu ya viungo bandia. Na tunawaalikaga kwenye makongamano mbalimbali ya kimataifa international, kwa sababu ya state of the art equipment tunazo. Ya mwisho tumefanya ya neurosurgical kama wiki mbili zilizopita tu. Katika kipindi hiki tumefanya makongamano 4 ya hiyo international neurosurgery course. Tumefanya makongamano zaidi ya 5 ya upasuaji wa mifupa. Tumefanya makongamano kama 4 hivi ya dawa za usingizi. Kwa hiyo watu wanakuja hospitali ikishine, watu wanakuja. Kwa hiyo tunapata watu wengi wakitaka collaboration na kutaka kuja kurani kozi zetu hapa kwa sababu ya hands-on ziko nyingi. Hayo yote ni mafanikio ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya 5. Famasia kwa kweli hatuwezi ku complain, zimeendelea kuwa nzuri. Zamani Moi ilikuwa ina dispensing point moja tu, manake dirisha moja tu kabla ya 2015. Sasa hivi tunayo 4 na tunamalizia community pharmacy ambapo manake yatakuwa ni 5. Hii itaanza kufanya kazi nafikiri mwezi ujao. Sasa hivi upatikanaji wa dawa ni 96% pale kwetu, lakini tukianza community pharmacy itakuwa ni 100%. Tutakuwa tuna uwezo wa kusave hata watu wengine ambao si wa Moi wanaokuja. Vile vile nia ya serikali ni huduma zisiwe Moi tu, zisogezwe mikoani kwa ajili ya kupunguza, kuondoa usumbufu kwa wananchi. Serikali yetu inataka huduma hizi za kibingwa zisogezwe mpaka kwa wananchi. Sasa zamani kwa tuna utaratibu wa outreach, huduma nini, tiba mkoba Kiswahili chake. Tunakwenda Bukoba, Tunakaa siku tatu, tunafanya upasuaji, tunajua tunarudi, afu siku nyingine tunakwenda Tanga. Sasa tumeamua tuje na modo nyingine. Hiyo modo tumeanza, tumeijaribu Nyang'au. Nafikiri kuna watu wanatoka Lindi. Nyang'au iko Lindi, eh? Sasa hivi tulisaini MOU, hiyo modo tunayotumia na Nyang'au, Nyang'au Hospital. Tunapeleka daktari bingwa anakaa kwa wiki 2, akirudi anakwenda mwingine. Kwa kweli imesaidia sana nani, wagonjwa wengi wa kusini. Wengi sasa hivi watu wetu wanamalizana nao huko. Kwa hiyo zile referrals zinazotoka kule kwa kweli tumezipunguza, zinakuja zile ambazo zinahitaji vifaa vilivyoko Moi. Kwa hiyo na feedback tunazozipata kwa watu wa kule wanasema kicho kimechofanya ni kizuri. Kwa hiyo tunataka sasa tufanye hizo kwa hospitali nyingine za mikoa. Katika kipindi hiyo tumeanza August mwaka huu. Kwa hiyo ni miezi mingapi sasa hivi? Ni mwezi wa 11, ni kama miezi mitatu hivi. Madaktari wetu kule wameona wagonjwa 600 katika kliniki za kawaida na wamefanyia upasuaji wa wagonjwa zaidi ya 73 kule kule Nyang'au. Kwa hiyo hii tunaona inafanya kazi, tunataka tuipeleke na mikoani, kwenye hospitali zingine za mikoa. Nilishasema haraka haraka telemedicine hiyo vile vile katika kusogeza huduma za kibingwa mikoani. Huduma hii of course ni tunaifanya chini ya Wizara ya Afya, lakini sisi pale ndio itakuwa kama main hub, kwa sababu wataalamu wa kusoma x-ray wako wachache, radiologists, na kwa sababu serikali imetawanya digital x-ray kwenye hospitali nyingi za mikoa, vile vile inafunga CT scan kwenye hospitali nyingi za mikoa, lakini kwa sababu specialist wako wachache wa kusoma hizi, kwa hiyo zitakuwa zinarushwa Moi, and then Moi inapeleka majibu kwa muda mfupi hapo hapo tu. Hii room imekamilika kipindi hiki na service hii inaanza kipindi hiki cha awamu ya 5. Nilishasema mkiwa na state of the art center mna attract ushirikiano. Tumekuwa na ushirikiano na universities nyingi za kimataifa, lakini specifically moja ambayo tumeingia nayo kipindi hiki ambayo ilikuwa ni initiative za Mheshimiwa Rais mwenyewe ni ya Peking University International Hospital katika area ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Timu yao ya madaktari wa kule ilikuja mwezi wa pili hapa, tukakaa nao kama wiki. Alafu timu yetu imeenda Peking, imetrain kwa miezi mitatu, madaktari watatu na manesi wawili. Alafu tukikamilisha ujenzi wa angio suite, timu yao sasa itakuja itakaa na sisi mpaka tupiki jinsi ya kutumia angio suite. Hii ni initiative ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwenye area ya mafunzo, Moi ni hospitali ya kufundishia ya MUHAS. Ukisikia wanafunzi wa mifupa, ukisikia wanafunzi wa upasuaji wa ubongo wanafundishwa Moi. Kwa hiyo sisi ndo tuna train ya watu. Katika kipindi cha miaka 4, kwa sababu ya miundombinu inaanza ku attract young doctors kuja kusomea hizi specialty. Mwanzoni hawakuwa motivated, lakini sasa hivi young doctors wanakuwa motivated kusoma neurosurgery, young doctors wanakuwa motivated kusoma orthopedic surgery. Nitatoa figure kwa miaka 4. Katika kipindi cha miaka 4 hiki madaktari bingwa 50 wa mifupa wamehitimu. Tumewafundisha sisi na wamehitimu. Ukikompea na miaka 4 iliyotangulia walihitimu 7 tu. Kwa unaweza kuona jump ilivyofika. Madaktari bingwa katika kipindi cha miaka 4 wa neurosurgery waliohitimu ni 4. Lakini kwa miaka 4 iliyotangulia ilikuwa 0, hakuna. Miaka 4 yote kuanzia 2011 hakuna aliyehitimu neurosurgery. Lakini kwenye miaka 4 wamehitimu 4.